Mwenye hiyo nyumba nilijenga nitatoa mabati. I'll do that.
Hakuna mahali naenda.
So unajua mimi wakati sasa arudi kwako, mimi pia hata kwa kwangu.
So atafute pesa naenda. I don't want this lady.
Atubebe mamake na mjomba mwende. How are you? How are you? Thank you.
Finally, finally.
Asante sana. Asante sana.
I want problem.
Hii ni airport, gari yake chakula iko wapi?
Sasa hiyo hata ungemuuliza.
Ah, nijibu hii swali moja. Nataka ndugu yangu aone hapa. Uko sio jamani intelligent. Hiyo gari ya chakula iko wapi? Sasa amekuja kuleta chakula hapa airport.
Ananiletanga kwa nyumba.
Sasa hapa. You know, two kids.
Okay.
Two kids nilipata kama niko Kenya.
Aha.
And then another three nilipata kama niko huko ng'ambo.
Alikuwa anakuja unaweka.
So
Hiyo kazini wangu akiwa na mtoto wangu, shida iko wapi? Ndo nakuuliza.
Huyo ni kazini wako. Sasa nikimleta hapa atasema wewe ni kazini yake.
Huo ni kazini wangu.
Correct.
Lakini wewe unachunguza sana maisha ya msichana.
Na mamake are sisters.
Unachunguza sana maisha ya wasichana wangu wewe.
That's my cousin.
Mama yako?
Na mamake are sisters.
Mama yako anamjua?
Eh.
Si mimi namjua.
Anakaaje? Describe huyo mtu.
You saw my children?
Anaitwa nani?
The two of them. Si walijitambulisha? John.
Anaitwa nani? Wa pili, huyo msichana.
Do you want to help me or not?
I will help you if you tell me the truth. Because one, you're lying.
Wewe nao maswali imekuwa mingi sana.
I'm not lying.
Sasa majina ya watoto nayo ikatokea wapi hapa?
Ikatokea wapi na itanisaidia na nini sasa?
Do you know that I know the kids wenye wewe unaona? Niko na mtoto wako mdogo ako wapi sasa?
Si mtoto wangu mdogo nilikuja naye hapa.
Ako wapi?
Na si yako hapa?
Ako wapi?
Ako hapa, naweza enda ataenda kumuita.
Hey.
Ulikuja naye mimi ndo nilikuja naye.
Nimekuja na yeye. Kwani wewe umemtoa wapi? Unajua mali anakuanga?
Inakuwaje watu nguvu watu power, this is HK. So watu wangu, mambo hapa ni live bila chenga. Hivi nasemaje? Leo tulikuwa tunakutana hapa na
Help me, help me please.
Hata sijamaliza kuintroduce watu wangu. What is the problem? Ngoja kidogo. So watu wangu nasemaje? Hapa mtu analia. Nilikuwa nimeambiwa na Mr. Kevin, aliniambia yeye ni engineer. Engineer Kevin. Simu zinarushwa huku. Okay. Lazima nimalize introduction watu wangu hata akilia. So watu wangu nitamsikiza lakini kwa sasa tutangoja kwanza. So Kevin anakuja na huyu pia nilikuwa nimemuita na wale watu wengine wote wakuja tuongee. Lakini kuna mtu hapa kuna maishu kweli kweli. Mimi nasemaje? Nitasikiza tujue issue ni gani. Anyways, ametupa simu yake hapa. Hebu tupe jina wewe mliaji. What is the problem? Nini? Mambo vipi?
Naitwa Juliana.
Shida iko wapi?
I'm losing my mind right now. Yani napoteza almost kila kitu.
What do you mean?
Ila nyumba you came in Karen. Mi nimeenda huko napata tu, nilienda kuangalia watoto wangu mali wako, mi napata nyumba imekuwa locked. Naambiwa ati siwezi ingia. Ati imechukuliwa na mwenyewe.
Nyumba imechukuliwa?
Magari zangu zenye niliweka kwa barabara haziko. Madriver wananiambia vitu zenye hata siwezi elewa. I can't understand them anymore.
Hii simu yako nimekushikia, usione kama nimeiba. Director wangu nishikie hii simu aseme nimetoroka nayo. So, nakusikiza.
Nataka unisaidie nijue hizi mali zangu zinaenda wapi.
So mimi nitakusaidia aje?
I can't afford to lose my wealth.
Nitakusaidia aje?
Just do what you can do. Me, I don't know what you will do.
Unajua hii vitu yote mimi nitakulaumu. Unakumbuka the last time tulipatana nikakwambia hizi vitu wewe fanya kitu yenye ni yako. Hizo zingine wacha kuzisukuma. Waachie wenyewe, they will know what to do. Wewe ukasema oh ni yako nini, ukadanganya. Sasa before naweza kusaidia, lakini lazima uniambie kwanza ukweli. Na ukweli nataka kujua ni very simple. It's a very simple ukweli.
Ni ukweli gani?
Wewe umeolewa na nani?
Si nimeolewa na Kevin. That's my husband.
Kevin. Engineer mmoja wa politician.
Engineer mmoja.
Saizi ako wapi?
Si ameenda kwa rallies huko.
Ameenda kwa rallies.
Kisiasa, eh.
Naona hiyo mama amefika. Mambo vipi?
Poa, kwani kunaendelea nini tena?
Mami.
Kunaendelea nini hapa?
Watu wangu hawa si ni wenyewe walijitafutia hii.
Nini mbaya?
Mam, nimeenda kwa nyumba yangu, nimepata nyumba iko locked, siwezi access.
Hizo vitu zisikupee stress. Hizo vitu zisikupee stress.
Sasa zisinipee stress aje, mam, na nyumba iko locked, siwezi ingia ndani.
Zisikupee stress kabisa, zisikupee stress.
Zile magari zangu nilikuwa na gari nne kwa barabara huko, madriver nawapigia wananiambia ni nini.
Hizo vitu sitarudi, sitarudi, sitarudi.
Na zitarudi aje na hata sijui, wananiambia ati mwenyewe amezichukua.
Usijali.
Kwani zimechukuliwa saa ngapi? Mimi hawajani inform.
Hakuna mahali zimeenda. Wachana na kulia. Sawa? Kila kitu itakuwa sawa. Hakuna mahali hizo vitu zinaenda, hakuna mahali vitu zinaenda. Sawa?
Mom.
Hakuna mahali hizo vitu zinaenda, sawa? Chipe moyo, chipe moyo, chipe moyo.
Lakini mam, mimi nitakuwaje sasa?
Chipe moyo, chipe moyo. Hakuna kitu. Ni vitisho tu, anakutisha tisha tu. Usikiva Ni kukutisha tu.
Ananitisha na nyumba siwezi. Mom, have you gone to my house in Karen?
Utapata tu hizo vitu zote.
Umeenda huko?
Ni kukutisha tu, anataka juu utafanya nini? Ni kukutisha tu.
Sasa nitafanya nini aje na mimi nitaingia wapi? Nikipata kama amelock hizo manyumba zingine nitaingia wapi ama nitaishi aje?
Atafungua tu, atafungua.
Mam, mam.
Mimi nitamuongelesha, atafungua hiyo nyumba. We ni mke wake.
Utamwongelesha na ako wapi?
Atakuja tu.
Hata yeye ni alikuwa wa kwanza kupiga simu akuje hapa. Nikaitwa na yeye mwenyewe sasa hii sijui ati ameenda.
Usijali, usijali. Atakuja tu. Usikuwe na pressure venye uko hivyo. Ukikuwa na hasira, hautafanya maamuzi ya ukweli. Tulia kwanza ndio tufikirie tutafanya nini. Sawa?
Hebu niwaulize swali moja. Nataka niwaulize, nataka mniambie ukweli. Wewe ni mama yake wa ukweli?
Ehe, mimi ni mama yake wa ukweli.
Uko sure?
Eh, niko sure.
Watu wangu wanasema wewe sio mama yake wa ukweli, na hata mimi nikiangalia based on my research, wewe ni mama wa mchongo.
Kwani mama huwa anakaa aje? Na mama wa mchongo naye anakaa aje?
Mama huwa anakaa aje? Mama anafaa kukaa aje?
Huyu ni mama.
Sasa mi nataka I want you to help me na hivyo ndo unaongea.
Si huyu ni mtoto wangu.
Mtoto wako namba
This is my mom.
Huyu ni mtoto wangu wa kwanza.
Wa kwanza.
Mm.
Kuna watoto wangapi?
Niko na watoto tu watatu.
Watatu.
Mm.
Hao wengine wawili wako wapi?
Wako tu.
Wako wapi?
Wako kwa mashughuli zao.
Mko wangapi nyumbani?
We are three.
Three. Uko sure?
I'm sure.
Nataka niwasaidie, lakini mkifanya hivyo sitawasaidia. Sema tu ukweli, nyinyi mnafanya biashara, sio?
Ni biashara gani tunafanya?
Biashara gani tena?
Mnafanya biashara, wewe ukuwe kama mama yake, si ndio?
Hapana, huyu ni mtoto wangu. Tena biashara gani hapa?
Unajua kwa nini nasema biashara? Nimefanya investigation yangu na nimeona wewe si mama yake.
Mimi ni mama yake wa kumzaa tena.
This is my mom. This is my biological mom.
Ama wewe unaona akiwa mrefu hivi ukafikiria mimi sio mamake?
Wewe ni mama yake mlezi, sio mzazi.
Mimi ni mamake mzazi.
Unajua kuna story nimesikia mahali.
What shows that she's not my mom? Ni nini inaonyesha?
Kuna story
Wewe umekuja kutusaidia ama ni mastori umetuletea?
Hebu muulize juu mi I don't understand him. Umekuja hapa kutusaidia ama kusema hizo vitu unasema?
Nimewaletea mastori.
E, story na sisi hatutaki, tunataka usaidizi.
Mastori gani? Hatutaki story, tunataka usaidizi.
Nataka usaidizi.
Eh.
Nisaidie, I want my house back and my vehicles.
Okay. Were they yours in the first place?
Sio ni mke wa Kevo.
What belongs to my husband is mine.
Hizo vitu ni zake.
Na mimi ndo nilikuwa nazimanage.
Na kwa nini saizi unaambiwa zimeenda kwa wenyewe kama ni zako?
That's what I don't understand. Ndio maana nimekuita unisaidie.
Kwanza correct yourself.
Juu ye kuwa ni mimi ndo nilikuwa na manage hizo vitu.
Hujaniita, ni mimi nimekuita, na nimekuita kwa sababu nimeita kila mtu, na pia Kevo mwenyewe yuko njiani. Ama nimpigie simu?
Eh, mpigie. Kwanza huyo Kevo ndio tunamtaka hapa.
Mnataka kufanya nini?
Atuambie hizo vitu ziko wapi.
Atuambie hizo vitu ziko wapi, juu ni nani anaweza zichukua?
Mlimuona huko kwa nyumba? Alikuja huko peke yake akachukua?
Sasa nimeenda kwa nyumba nimepata the house is locked. Naambiwa I can't access my house. Napigia madrivers wangu wananiambia ati sijui nini, ati vehicles zimechukuliwa na the owner. The owner mgani?
Eh, mpigie akuja hapa atueleze.
Were you the owner?
Eh,
Unajua kabla useme usaidiwe unafaa kuhakikisha kwanza unaongea the right thing.
yeye ndiye alikuwa owner wa hizo vitu zote.
Nilikuwa na the owner, bwanangu alikuwa nitumia do, nanunua hizo vitu napanga na naweka.
Wewe usijipe stress.
Sasa hata
Usijipe stress. Hizo vitu zako zitarudi. Usikuwe na shida.
Unajua yeye hata labda hana habari yoyote kuhusu hiyo kitu mnasema. Hello.
Yeah.
Mambo vipi?
Poa poa.
Bana, mke wako ako hapa analia sana, anasema vitu zake zimepotea, wewe umefunga nyumba.
Kuna mali nilienda na nilipata hiyo information very late.
Yeah. Okay.
So ningejua ningekuja mapema, lakini kuna mali nilikimbia kidogo.
Oh,
Lakini kesho niko free.
Kesho utapatikana.
Eh.
Sasa nilikuwa nataka aje hawa watu nataka tuwapee adabu kwa sababu ya kuchezea mali yako.
Eh. Eh.
Adabu gani na mbona uko hapa?
Niko kwa video saa hii, niko kwa video.
You are supposed to be here.
Niko kwa video, so nataka unasema aje, adhabu iendelee ama wasamehewe?
Hawa watu adhabu iendelee ama wasamehewe? Hao huyu mke wako na mama yake, si unajua walikuwa wanachezea pesa yako sana. Niko kwa video ndio nataka useme adhabu iendelee ama namna gani?
Sio wanaendelea aje sasa? Hawezi endelea.
Adhabu wamepata adhabu hapo, wanasema nyumba imejifunga, hawawezi kaa ndani. Ama ni deal na wao. Niachie ni deal na wao.
Deal nao.
Sawa, nitaku update venye kila kitu imeenda. Si mmesikia amesema ni deal na nyinyi?
We venye unaongea, according to venye unaongea ni kama you know everything I'm going through.
Ongea.
Deal nao.
Unajua hizi vitu.
Sawa, wacha niwashughulikie.
Sawa sawa.
Basi kwa nini unajifanya unanisaidia kama unajua venye unaongea hivyo? Hata si mlisha meet separate mkaongea huko?
Si umesikia nikimpigia simu sahi ama?
Hiyo simu hata ija make sense. Kuna vitu zenye kuna vitu zenye mnaficha ficha hapa.
I make sense. Mbona unaongea ni kama unajua hizi vitu? Udeal na sisi, it's like you know everything na mimi nateseka hapa ati unisaidie.
Okay, so okay, tuongee sasa kama watu wako na akili. Nimeweka kila kitu kando. Mkiniambia ukweli na mimi nitawaambia kitu yenye inaendelea.
Ni ukweli gani unataka tukuambie?
Ulikuwa unatumiwa pesa ngapi kwa mwezi hivi?
Why do you want to know?
Kwani kutumiwa pesa tena imekuja wapi wakati tunataka nyumba ifunguliwe na mali zirudi?
Inakuja wapi kutumiwa pesa?
Nini na nini mmeinvest pamoja na huyo engineer ambaye ni politician?
Tumeinvest vitu mingi.
Kama nini na nizitaje?
Si nimekuambia magari nne ziko kwa barabara?
Zinafanya matatu ama zinafanya Uber?
Eh. Si za Uber, ni zile kubwa za matatu.
Oh, kama hizo kubwa kubwa kabisa.
Eh.
Watu inabeba watu wangapi hivi average?
Sasa hiyo hata unaniuliza una expect niende nihesabu magari watu wanabeba?
Si nataka kusaidia.
Wewe unajua hizo matatu zinakuanga kwa barabara, si unajua zinabeba watu ngapi?
Oh.
Hizo matatu tuko nazo nne. Nyumba iko ile ya Karen ni moja, kuna ingine Kileleshwa na kuna ingine pia huko nini?
Wapi?
Tena saa una jina. Unanifanya niko na hasira na unanijifanya unataka kunisaidia, unaniuliza hizi vitu mingi zote na hata hutaki kunisaidia.
Wachana na stress, wachana na stress. Huyu naye ndiye anakuchanganya, huyu anakuchanganya tu hapa
Nataka kusaidia, so
Hata venye
kuharibu kila kitu.
nataka kukusaidia.
umeongea hapa hata inaniboku nikikuelezea vitu zetu.
Nielezee tu, mimi am a good person and nataka kuona hata wewe ukikuwa sawa. So si uniambie tu nini?
Lakini wewe nakuona ukiwa side ya Kevo, hauko hii side
Hapana, si
Sana sana hata hataki kuelewa anything.
yetu.
Alafu ananiuliza kwani unataka kuiba mali yangu?
mumeona
Unaniuliza nikwambie zote hivyo?
Kevo hapa? Si mimi ndo niko hapa saa hii.
Ewe
Na uko hapa na yuko hapa, mlisikilizana?
Hapana, nimempigia simu. Si umesikia akisema kuna mahali ya
Hata nikiongea naye kwa simu na akaniambia yeye pia ameitwa na wewe atakaa hapa. Why is he not here?
Umesikia tu akisema alipata habari late, ameshikana, atakuja kesho.
Kwani mi sikuwa nimeshikana na nimefika?
Lakini si wewe ushafika?
Na si hata mi nilikuwa na shughuli zangu za kufanya.
Okay, so what is the problem? Tunaona uko na hasira.
The problem ni nimeenda kwa nyumba yangu nimepata kama imefungwa.
Shida ni nini?
Siwezi access, wananiambia ati mwenyewe amechukua. Na mi sijajua anything.
Huyo Kevo tulikuwa tunamtaka sana. Huyo Kevo ndiye anatakana ajibu hii maswali. Juu hata wewe tunakuona hatuuelewi. Sasa sijui hata kutusaidia utatusaidia aje.
Eh. Hata according to venye unaongea naye kwa simu it shows that you know everything.
I don't know. I just heard you people speak.
You know everything, unajua venye unaongea.
So unanilaumu ama unataka nikusaidie? Unajua sasa
Tunataka utusaidie saa hii hiyo nyumba ifunguliwe.
Nataka unisaidie, lakini venye unaenda hata sioni kama unanisaidia. We ni kama you are siding my husband.
hiyo nyumba ni ya pesa ngapi hiyo ya Karen? Hiyo yenye imefungwa.
Si ulienda kwa hiyo nyumba uliona venye iko?
Ni kubwa mpaka juu. Mlitumia pesa ngapi?
Eh, we ukiguess inaweza kuwa pesa ngapi?
Oh, sasa ni ujeuri uko nayo. Si unataka nikusaidie?
Sina ujeuri, nataka unisaidie na we all you do ni kuniuliza about mali yangu, mali yangu. Unataka kuniibia?
Okay. Na huyu jamaa mwingine anaitwa Calvin. Ule bwana yako mwingine.
Me, I don't know about Calvin. Don't ask me about that man. Mi sijui Calvins.
Sasa wewe unaingiza Calvin kwa hii maneno na tunauliza mambo na nyumba.
Sijui Calvins, mi najua bwanangu Kevo.
Calvin anaingilia wapi hapa?
Najua bwanangu Kevo. Baba wa watoto wangu.
Unajua bwana yako Kevo.
Mi sijui Calvins. Who is Calvins?
Kevo kuna watoto wangapi na yeye?
Five.
Five. Wa kwanza anaitwa nani?
You saw my children?
Anaitwa nani?
The two of them. Si walijitambulisha? John.
Anaitwa nani? Wa pili, huyo msichana.
Do you want to help me or not?
I will help you if you tell me the truth. Because one, you're lying.
We nao maswali imekuwa mingi sana.
I'm not lying.
Sasa majina ya watoto nayo ikatokea wapi hapa?
Ikatokea wapi na itanisaidia na nini sasa?
Do you know that I know the kids wenye wewe unaona? Niko na mtoto wako mdogo ako wapi sasa?
Si mtoto wangu mdogo nilikuja naye hapa.
Ako wapi?
Na si yako hapa?
Ako wapi?
Ako hapa, naweza enda ataenda kumuita.
Hey.
Ulikuja na yeye, mimi ndo nilikuja na yeye.
Nimekuja na yeye. Kwani wewe umemtoa wapi? Unajua mali anakuanga?
Mimi ndio niko naye. Na akitoka hapa nitarudi naye mahali nimetoka na yeye.
Wewe unataka kunisaidia kweli?
Wewe fikiria venye unatusaidia, wachana hii maswali, hii maswali.
Unataka kunisaidia ama na waste time yangu hapa wewe?
Unajua ninauliza maswali kwa sababu unajua ndio usaidie mtu, lazima mtu kwanza aoneshe yeye ni mkweli. Wewe mtoto wake mdogo ako wapi?
Si tumekuja na yako hapa.
Mam amekaa hapa. Sasa how does she know about my kid? Na yeye ametoka kwake amekuja.
Si ndio anasema tumekuja naye, mimi ndio nimekuja naye na ako kwa gari. Ama ni yeye nimlete? Ndio uamini.
Enda umlete.
Wewe ni kama ulikuwa na mpango. Juu naona hii maneno venye unaipendusha pendusha hivi, sioni ikiwa na mwelekeo wowote.
Wewe alikuwa na mpango, ashaongea na bwanangu akapanga kila kitu.
Huyu ni nini mmepanga sasa?
Kia nyinyi ni waongo.
Si umesikia venye bwanangu anaongea?
Kitu ya kwanza unadanganya. Wewe uko na watoto wawili peke yake na ule jamaa. Na ni wale wawili wakubwa.
I have 5 kids with Engineer Kevin.
Okay. First born wako ako wapi?
5.
Huyo John ako wapi? Ako wapi sasa tukiongea?
John ako.
Ako wapi?
Ako.
Mimi najua kwenye yuko.
Si hadi mimi najua kwenye yuko.
Yuko wapi?
Unaweza jua mahali mtoto wangu wako na mimi nikose kujua.
Huyu mdogo unajua nimetoka na yeye wapi?
Wacha kuniuliza hizo maswali zako. Kama unaweza nisaidia nisaidie, na kama hutaki utoke.
Oh, so niende, si ndio?
Hakuna mahali unaenda unanisaidia.
Tunataka usaidizi.
Mimi nataka usaidizi.
Bana, watu wangu mimi nimeambiwa kama tumesema kama nipe mic mimi niende.
Maswali imekuwa mingi kushinda venye unataka kunisaidia.
Si
Sioni hata ukimake one step kunisaidia.
tunataka usaidizi.
Okay. Unajua lazima useme kwanza, you must confess. Okay, wale watoto watatu.
I confess what?
Okay, Calvin alisema uko na watoto watatu na yeye. Na mmoja wao watoto watatu niko na yeye.
Nimekuambia mimi sijui Calvin. Who is Calvin in the first place? Who is Calvin?
The delivery guy.
He.
Sasa delivery guy inakuwa na mtoto na yeye aje?
Na ule mtoto, okay, nitakuna mtoto niko naye kwa gari. Nafikiri nitamleta nione kama unamjua, sawa? Tukipata kama unamjua tutaongea.
Watoto wangu siwezi kosa kuwajua.
Na sasa kama unasema uko naye kwa gari, na wewe nao na watoto wachukuu wangu ulikuwa unafanya nao nini sasa na wewe?
Na tukisema amekuwa na bwanangu amepanga everything anakataa.
Anakataa.
Sasa mnataka kunipiga.
Hatukuelewi, hatukuelewa.
Nawasaidia tu, nawasaidia.
Sasa umetusaidia nini hapa venye tumesimama hivi, umetusaidia nini?
Mimi sioni usaidizi yote unanisaidia hapa.
Kitu ya kwanza mimi lazima ningesikiza kila kitu na nimewasikiza. Unaona?
Wewe ni kupeleleza unapeleleza, si kusikiza. Juu naingia ingia tu sijui pesa ni ngapi, sijui.
Kwanza huyu hata namshuku. Juu design yenye anatupeleleza na about mali yangu, huyu namshuku.
Mko na shamba na yeye? Na huyo nani?
Sikia.
Shamba tuko nazo.
Sikia tena ameanza mambo ya mashamba mko na yeye.
Iko wapi?
Unataka kujua mali ziko?
Nataka kuwasaidia, eh.
Ndio uende ufanye nini?
Niwasaidie.
Hata hii maneno sielewi kabisa.
Okay.
We nawe sikuelewi.
Huyu umesema huyu ni mtoto wako wa pili, si ndio?
Huyu ni first born wangu, si wa pili.
Oh, first born.
Sasa unajaribu kuchallenge mamangu.
Anajifanya kujisaulisha hapa.
Jina yake ya pili ni nani?
Jina yake ya pili.
Ya pili.
Huyu anaitwa Juliana Nekesa.
Juliana Nekesa. Wacha sitaki kuingilia sana. Watu wangu nawapenda sana. Nitawatafuta. Mnipee muda kidogo tu. I want to do some small investigation alafu nijue what to do.
Investigation isikuwe juu ya mali yangu.
Yaani wewe ni kutusaidia utatusaidia ama ni kuchunguza unataka kuchunguza?
Nataka unisaidie, si kujua mali yangu.
Nitawasaidia lakini lazima nichunguze. Watu wangu nawapenda sana. Hata waseme nini, lazima kila kitu ifuate mahali inafaa kufuata. Unajua ukiwa kwa makosa unafaa kukubali. Kwanza, makosa ya kwanza nyinyi wawili sio
Ni makosa gani?
Tangu
familia.
Makosa gani?
tuanze wewe unasema tu sisi si familia, sisi wakora, sijui sisi tuna biashara.
Mnafanya biashara na hiyo biashara mnafanya mimi nitaisimamisha.
Unajua nakushangaa sana.
Na nitaisimamisha lini?
Unaisimamisha kama nani na ni biashara gani hiyo unataka kusimamisha?
Unajua nimeongea na yule jamaa yako. Ule tulipata kwa nyumba.
Jamaa yupi?
Yule jamaa yako tulipata kwa nyumba.
Sasa wewe kupata mtu kwa nyumba, si nilikwambia wewe that was my cousin.
That was your cousin.
Eh.
Anafanya nini na mtoto wako ule msichana? Juu wako na yeye saa hii.
Yaani
Cousin wako akikuwa na mtoto wako, shida iko wapi? Shida iko wapi?
You are doing a bad business. And if you plan to sell that, una plan kuuza huyo msichana kwa huyo jamaa, I'm sorry.
Ah ah. Ah ah.
Because nitakupeleka mbio.
Cousin wangu akiwa na mtoto wangu, shida iko wapi? Ndo nakuuliza.
Huyo ni kazini wako. Sasa nikimleta hapa atasema wewe ni kazini yake.
Huo ni cousin wangu.
Correct.
lakini wewe unachunguza sana maisha ya msichana wangu.
Mamangu na mamake are sisters.
Unachunguza sana maisha ya wasichana wangu wewe.
That's my cousin.
Mama yako?
Na mamake are sisters.
Mama yako anamjua?
Eh.
Si mimi namjua.
Anakaaje? Describe huyo mtu anakaaje?
Sio mtu ni mweusi hivi. Mfupi kiasi.
Amenona sana.
Hapana, si mnono sana.
Si mnono sana. Ni kiasi.
Ni
Hata kwanza anakusumbua ni nini hizo unajibu mam? Wachana na huu mtu, ni kama alishapanga na bwanangu. Ah.
Watu wangu nawapenda sana. This is HK ndani ya HK Shows. Nyinyi, whatever is waiting for you is very big. Wacha nilete mtoto ndio mjue.
Hakuna kitu mtapata hapo.
That big thing una to bring down and we are coming down with you.
Nataka nilete mtoto ndio mjue niko serious. Na nikileta huyo mtoto mtanieleza wewe mtoto wako ni gani, mimi niko na huyo mwingine. Umesema okay, hao watoto wako wengine wako wapi?
Sitaki maswali zako, please.
Wacha nilete mtoto mmoja.
Yaani kila mahali tukienda tunaenda na watoto.
Very nice.
Yaani wewe nawe maswali yako inakaa aje?
Thank you so much. Watu wangu nawapenda sana. This is HK. Kila siku mi huwa nasema subscribe, like, comment and share.
Sasa mi mama unamuita hapa nisaidie na hata hakuna kitu unanisaidia naye.
Anyways, watu wangu siku mingi sana sijakuwa nimeposti kwa sababu kulikuwa na mushkil kidogo, lakini we are working to resolve everything and we hope that we continue the way we used to do. Nawapenda sana wale wote ambao mnatafuta sijui nani amumpati nani, don't worry. Mimi hata pia mimi sikuwa nampata, lakini nimempata, so tutajua what to do. Nawapenda sana watu wangu. This is HK, subscribe, comment and share. Hawa wakiendelea kushikana hapa, wacha nilete mtoto ndio waone kumbe niko serious. Na wasipoongea narudi na huyo mtoto mahali nimemtoa. Much love my people, subscribe, tupatane baadaye.